Kuwafurusha wanatakiwa huko walipotoka wamefanyaje? Kama huko walipotoka walibweteka, alafu waamue kufanya mgongo kwa Simba, wakati Simba huyu unamuona kashakuwa amejeruhiwa, ina maana anakuwa anapotea kabisa. Simba leo wamecheza mpira mzuri, ujio wa watoto kabisa, wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kikuu siku ambacho kocha alikuwa Benchika, walikuwa hawapati nafasi, lakini tumeona Zanzibar walipata nafasi baadhi, mechi na Azam tumeona walichoonyesha, lakini wamekuja kupata nafasi tena mechi na Namungo wameonyesha, kimeonekana. Lakini leo Juma Mgunda kipindi cha pili sasa akaamua sasa kuchezesha zile damu changa ambazo walikuwa hawapati nafasi, kwa sababu Benchika alikuwa hawapangi hawa watoto. Kwa hiyo watu wote walikuwa tunategemea tuwaone wanacheza kwa sababu wamesajiliwa, lakini alikuwa akienda anakuja na wale wale. Kwa hiyo leo wamepangwa, naamini kila mwana Simba amekiona walichokuwa nacho hawa watoto. Ukimwangalia Sare Karabaka, lakini ukimwangalia Charles Barua, lakini ukimwangalia Chasambi, umeona kasi walionayo. Juma Mgunda anajua mpira sana. Juma Mgunda ana hatima ya mpira. Amekaa ameona mpira siku zote hauchezwi na wakubwa watupu. Mpira lazima uchanganyike. Kwa sababu mtu mkubwa anamiliki akili, lakini mtoto mdogo anamiliki pumzi, anamiliki nguvu na kasi pia alionayo. Kwa hiyo mtu mkubwa yeye anamiliki akili, fanya hivi, akichukua hapa, akikupigia pale, we nenda. Lakini imekuja hivi kanikabie pale, ulikuwa unaona Barua anakuja mpaka kwenye fullback huku, anakuja kukaba fullback ya kulia, wakati mwingine anakuja kupokonya mpira, lakini mpira wanapoupata katikati, ulikuwa unaona wakipiga pasi mbili, mtu anayopiga pasi akai kwenye nafasi ile, anakuwa anakimbia mbele kwa ajili ya kuongeza mashambulizi. Leo hii ilikuwa fuadi za Simba zikiwa tatu tu mbele kwa mpinzani kunakuwa na hatari, na yote yameonekana kipindi cha pili. Umeona mpira kila tunavyoumiliki ukienda mbele kule golini kwa watu inakuwa hewe hewe. Kwa hiyo ni jinsi gani Juma Mgunda alivyoiona hii fursa ya vijana wanafanya vitu. Kwa hiyo kijana atamiliki pumzi, atamiliki chochote, lakini mtu mkubwa ina maana ukiangalia Chama, ukiangalia Saido, yeye anamiliki akili tu, anajua nipige wapi kwenye njia, lakini usimtegemee kwenda kukaba nyuma, sijui kwenda mbele, hapana. Na wale watoto kama umeona, haiishi mpaka iishe. Unaweza ukauona ule mpira hawezi kuupata, lakini anakwenda mpaka mwisho, na unaweza ukashangaa akauwahi kuzuia na akaondoka. Kwa hiyo nimeona leo Muzamiru Yasini wale watoto wamewafufua. Yaani Muzamiru Yasini amefufuka kuwaona wale watoto walivyokuwa na spidi, na yeye akawa kwenye spidi nzuri. Kiukweli hata wana Simba walikuwa hawatamani mpira kwisha mapema namna ile, walitaka uendelee kwa sababu burudani ilikuwa tamu. Naamini sasa ni wakati sahihi sasa ile nafasi ya kumsajili kocha mzungu, tusiwe watumwa. Juma Mgunda naamini anatosha ile nafasi, mshahara wa yule mzungu, ina maana kama watasajili wachezaji wazuri wawili wa maana kabisa kwenye nafasi ile, basi tunaweza kufika mbali. Lakini kiukweli kabisa Mgunda katuonyesha wana Simba kwamba kwa nini tukamwita Guardiola mnene, maua kwake, na watu leo wamemuimba na Mgunda kama mnavyomjua boli anataka itembee, leo game ball imetembea.
Bwana MZARAMO, mtandaoni kumewaka kweli, yani kuhusiana na swala la usajili, lakini yule Kibu Dennis Mkandaji ametrend kwa siku hizi mbili za hivi karibuni, wazungumza kwamba huenda akaibukia upande wa pili. Hiyo umejiandaa kisaikolojia kumuona Mkandaji akiondoka kwa sababu yako?
Mimi nimeona kwa yale maneno ya mtandaoni, kwa kile anachokitaka Melo kwatu akakipate huko huko anapotaka kwenda akakipate huko, lakini kwa Simba kumpa ile, tumemtoa kwenye sehemu ya hali ya chini kabisa, tumekuja, amekuja na wakati mbaya, watu wote walikuwa wanamzomea, lakini Simba wamemvumilia mpaka amekwenda, amekuwa hivi. Kama anakwenda na aende, lakini haiwezekani sasa ukanani ile ile wanayohitaji sijui 500, ukiongezea 100 unapata watu wawili pro wanakuja kukufanyia kazi kubwa. Lakini ukiangalia we mwenyewe lazima ujiulize, kama Kibu ajiulize, Simba kaifanyia nini? Tukija tukikuhesabia kimataifa una assist ngapi, goli ngapi, kwenye ligi una assist ngapi, goli ngapi? Kwa hiyo utaona, je, Simba walichoniweka hapa na kupata hii fursa, je, nimekifanyia kazi? Ina maana watu kama wale wako wengi. Umemwona Edin Charles Barua, hii kasi alionayo unaangalia na Kibu watapambaniana namba. Alikuwa hapati namba enzi ya Benchika, lakini sasa hivi ya Juma Mgunda unamuona anapata. Ikiwa faulo nje ya 18 imekuwa upande wake kule kwenye mguu wake, lazima Goalkeeper ataunyaunya, chochote kinaweza yani la haula yake itakuwa imegonga nguzo au imeingia. Kwa hiyo kwanza tumepata mtu wa mpigaji faulo mzuri. Kwenye mechi za kimataifa tunapataga faulo nyingi nje ya 18, lakini hatuzitumii. Unaweza ukapata faulo 13 alafu hamna hata goli hata moja, lakini kwa ujio wa yule sasa kasi anachotuonyesha, naamini kama tumepata tano basi mbili kuingia kimiani ni kawaida. Kwa hiyo hawa watu wapo, ukimwangalia Saleh Karabaka unamuona anavyokimbia na mtu alafu anapiga mashuti huku anakimbia. Ni tepu mpya ambayo tunaipata, lakini anaweza kukimbia huku anapiga chenga. Kwa hiyo ina maana wachezaji ni wapo, ina maana yule kama amegoma, mimi nawashauri tu waliokuwa kwenye himaya hiyo waachane naye, kama hataki muache yale maisha yake. Alikuwa Ramadhani Singano Messi, Simba aliwaka kama taa, kama nuru, aliwaka kama madini, lakini alivyotoka pale kafata hela sehemu nyingine, hadi sasa hivi tunasikia imamu wa msikiti Kongo. Ina maana kinachotokea ndio hicho. Kama una shukrani watu waliokutoa, basi endelea na hicho ulicho. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba mimi wala sinunguniki. Kama hivyo basi wachane naye, endelee na mengine.
Moto umeenda mbali zaidi kuhusiana na ishu ya Chama baada ya kuzungumza rais wa Young Africans Engineer Said kwamba ataweka picha kubwa ya bango la mchezaji ambaye maarufu na rafiki nchi. Unafikiri Chama, maana mnasema kwamba Chama anasajiliwa Young Africans anacheza Simba, msimu huu itakuwa ni hivyo hivyo?
Mashabiki wa Simba wao hawana shida, hawana shida kabisa. Hivyo vitu kwao ni kawaida. Mtu anaweza kusema bango, mtu ukiweka bango hata la Makudubela lilikuwa bango, lakini leo hii tumeona anaunyaunya hata nafasi ya kucheza hata mechi ya kirafiki mtihani. Kwa hiyo ina maana kama ana nani, basi Simba sisi hatukatazii mchezaji. Mchezaji tunayoshindwana naye na aende, na mashabiki wala hatuna shida ya hilo. Tunaona leo kaamka, baada ya hivi anasinzia, anakuja kimsimu anaamka hivi na hivi. Kwa hiyo wachezaji hao ni wako wengi. Kwa hiyo kama watamwekea na wamwekee, lakini wana Simba sisi mchezaji anayopigania, umemwona Emmanuel Okwi. Okwi alipigana kwa nguvu zote Simba Sports. Watu mashabiki hadi leo ana heshima yake. Sasa tunataka tepu kama ile, lakini ukimwona mchezaji leo karinga, kesho anaamka, kesho nini. Leo nimeona mchezaji mmoja chipukizi kabisa anazidi kuonyesha mambo, lakini alikuwa hapangwi. Sasa hivi kama Mgunda ataendelea kumtumia, basi naamini atanani Hussein Kazi hii itakuwa hazina yetu kutoka kwenye timu ya vijana. Naona hii ilikuwaga enzi hizo ambayo Hassan Isiaka tulimtoa huku chini, mwisho wa siku akacheza timu ya taifa, alifanya makubwa. Kwa hiyo namuona Hussein Kazi anakwenda kule. Kwa hiyo ukimuona beki mwingine mara kisigino kila wakati kinaumia, kemia, unatakiwa kujiuliza kwa nini kinaumia kila siku, yeye mara kajikwaa, mara kafanyaje. Kwa hiyo sisi pia mashabiki tukae tuangalie mchezaji kama huyo, unaona kwamba anatuumiza kila siku, afanye mchezaji anakuja akafanya hivi, kajifunga, kafanya hivi. Wachezaji kama hao inabidi tuwape nafasi sasa, hawa ambayo tuliokuwa hawapati namba, sasa wapate namba, watufanyie makubwa, na wakati upo, tunazo mechi nyingi sana. Naamini kabisa kwenye tarehe 9 hii tunayokwenda, tarehe 9 tunayokwenda mechi dhidi ya Azam, naamini Juma Mgunda atarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi, kwa sababu mechi ya Namungo tumeona kasi yake, lakini leo dhidi ya Mtibwa tumeona kasi yake imezidi, lakini tuna mechi nyingine tarehe 6, tarehe 6 dhidi ya Tabora nadhani. Naamini kutakuwa na mabadiliko tena makubwa ya uchezaji. Kwa hiyo naamini hadi tukifikia tarehe 9 mechi na mahasimu wetu ambayo tulimalizana Zanzibar, bado tumalizane na hapa kwa kosa lililofanyika Mwanza. Naamini kama winga atakuwa Barua, winga Karabaka, 10 Chasambi, pale 9 wanaweza wakamweka hata MZARAMO, maana inakuwa hamna kazi. Si kazi mimi na hold mipira tu, wao wapite, balaa litakuwa zito.
Sasa hivi hamna shida na uongozi.
Bwana, shukrani sana mtaalamu.
Nini?
Sasa hivi hamna shida na uongozi.
Uongozi wakati mwingine unatakiwa hata kidonda ukikiona kwamba kina kaboni, unatakiwa wakati kingine ukikoshe na bunzi upake yuso. Kama hujafanya hivyo hakiwezi kupona. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uwatingishe wajue nini wanatakiwa kufanya, sio kwamba ukisema.